Ilikuwa ni siku ya Jumapili mnamo saa 2 kama na dakika 45. Ilikuwa siku ya Jumamosi saa 2 na dakika 45. Nilipokea simu nikiwa natoka dukani kwangu Bware, mtaa Mgaranjabu. Nikapokea wakaniambia, njoo kimbia Sheli Majita Road, mdogo wako amepigwa risasi. Boda anaitwa Hali Bakari. Nilipofika pale eneo la tukio nikakuta defender mbili zipo, lakini nilipokanyaga tu defender ya kwanza ikawa imeondoka ikiwa na mdogo wangu. Nilikodi boda na kuelekea hospitali ya Nyerere Kwangwa. Nilipofika sehemu ya tukio nilimkuta mdogo wangu yupo emergency. Nilipofika nikaambiwa nishughulikie swala la kuandikisha ili aendelee kupata matibabu. Na muda huo alikuwa ameshajeruhiwa, nikawa na fununu, yani alipigwa risasi, risasi ile ikawa imepasua tumbo, imepitiliza utumbo ukiwa huko nje na damu nyingi zilikuwa zinamvuja. Nikaanza kushughulika kumhudumia mdogo wangu. Ndipo hapo walivyomaliza tukaelekea theater huko, nikasaini karatasi ili aende kuwa tayari kwa kufanyia operation. Ndiko huko kwenye operation alimaliza karibia masaa 5 bila kurudi. Walipokuja kuniita kwenye hospitali kuja kumuona mdogo wangu akiwa anatoka theater, walinionyesha utumbo uliokuwa umeharibika pamoja na risasi likawa limetolewa katika tumbo lake. Ndipo akapelekwa ICU, lakini hakuwa na hali nzuri. Aliendelea kuwa emergency mnamo saa 10 kama na robo aliaga dunia, akawa amefariki. Lakini chanzo kikubwa nilivyosikia fununu ya chanzo mpaka kupigwa risasi, alienda kuweka mafuta Sheli, kulikuwa kuna abiria anampeleka Mgango. Akamwambia huyo dada aweke mafuta ya shilingi 5,000, yeye aliweka mafuta ya shilingi 7,000. Kwa hiyo katika kurudishiana chenchi ikaleta mzozo, huyo kijana wakaanza kuzozana na mdogo wangu, akampiga yule naye akarusha ngumi. Baadaye mlinzi alipokuja naye akafika akamshambulia mdogo wangu. Alipomshambulia mdogo wangu, mdogo wangu na wakaanza kupigana. Mlinzi akasema kwamba mimi nakushuti. Yule akamwambia haina maana, ni vyovyote utakavyoamua, kwa sababu wengine tukisha kuja hapa tukanywa mafuta hatuna thamani tena maboda. Mtakavyoamua vyovyote mtakavyofanya. Na kweli mlinzi huyu alishikwa akawa ameamua kufyatua hiyo risasi, ikawa imempasua tumbo, ndio kilicholetelezea mauti ya huyo mdogo wangu.
Ni mkazi wa Mtakuja B. Mimi ni mojawapo mwanafamilia wa marehemu, ni mtoto wa dada yangu ambao ni mwipo wangu. Ilikuwa siku ya Ijumaa muda wa saa 2 na dakika kama 40 hivi tulipata tatizo hili, lakini wakati huo tulikuwa sheri, yeye ameingia na mimi ndo nikafika pale sheri, nikaweka mafuta na yeye akaja akaweka mafuta, alikuwa na abiria. Alivyoweka mafuta akatoka akaja kuongea na mimi, akaniomba jaketi kwa ajili ya kuvaa ajistiri baridi kwa ajili ya kupeleka abiria wake. Ndipo alipoanza kubishana na yule aliyekuwa anatuhudumia wa sheri, aliyekuwa anatoa mafuta pale. Walibishana, huyu akaanza kumtolea matusi makali na huyu akamjibu. Ndipo walipoanza kuvutana na kukabana, wakaanza kupigana kidogo, lakini mlinzi alitoka pembeni akaja amekimbia, akamvuta, akampiga makofi na kisha akamvuta kutoka pale tulipokuwa kwenye sheri hatua kama 21, akamsogeza pembeni, akamsukuma alivyodondoka chini na akakimbilia bunduki kwa askari mwenzake na kuja kumshuti. Baada ya hapo, mimi kama ndugu nilipokuwa jirani nikajaribu kukimbia na mimi kusogea, ndipo alipogeuza ile bunduki upande wa pili kwa ajili ya kunishuti na mimi. Mimi alikuwepo mtu jirani yangu, nilimvuta akapita mbele yangu, mimi nikaja upande wa nyuma, lakini ndipo ile bunduki ilikuwa haina tena risasi, zilikuwa zimekwisha. Hatimaye vyombo vya habari kama polisi wakawa wamefika eneo la tukio na mambo mengine yakaendelea.
Morris Masige Nyasuka ni mkazi wa Bukanga.
Kijana huyu aliyefariki ni mtoto wa mdogo wangu anayenifuata mara ya tano. Na mimi kama msimamizi wa familia hii nilikuwa naiomba serikali tusaidie kuweza kuangalia familia ya huyu mke wa marehemu na watoto watano ambao wamewachwa, kwa sababu tegemezi yao ndio mtu aliyekuwa anamtegemea ndio huyu aliyeondoka. Wataishije?
Ni la ukatili na sio la kibinadamu. Kwa hiyo tunalaani hili tukio lisiweze tena kujirudia. Ni kitendo ambacho ni kigumu, nashindwa hata nisemeje. Naomba jeshi la polisi liweze kutusaidia ili kutoa elimu kwa hawa walinzi wanaolinda kwenye hizi sheli. Sisi ndo wateja wao wakubwa, tunawapa hela, tunawapelekea hela ili wao nao waweze kulipwa, lakini kwa hiki kitendo sio kizuri.
Majira ya saa 12 jioni huko katika hospitali, majira ya saa 12 ya alfajiri huko katika hospitali ya rufaa kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere iliyopo maeneo ya Kwangwa ndani ya manispaa ya Musoma mkoa wa Mara, Morris Ali miaka 30 ni Mkwaya, huyu ni bodaboda na mkazi wa mtaa wa Makoko. Alifariki dunia akiwa anaendelea kupatiwa matibabu hospitalini hapo baada ya kuwa amejeruhiwa kwa risasi mgongoni na kutokea tumboni kwa bunduki aina ya shotgun, na aliyemjeruhi anaitwa Yusuf Gamba, jina jingine anajulikana kama Moto. Huyu ana umri wa miaka 65, Mzanaki. Yeye kazi anayofanya ni mlinzi na ni mkazi wa mtaa wa Buhale Kati. Tukio ni kwamba mnamo tarehe 1 mwezi wa 9 2023 majira ya saa 2:30 usiku marehemu alifika katika sheli ya mafuta iitwayo White Company Limited inayomilikiwa na mfanyabiashara anaitwa Godfrey Kitila iliyopo mtaa wa Nyaburangi kata ya Nyamatare. Alifika pale kwa lengo la kuweka mafuta kwenye pikipiki yake yenye namba za usajili MC 696 CKJ aina ya long ring, na alikutana pale, akiwa pale alikutana na ndugu yake anayeitwa Idi Malima, jina jingine Segeru. Baada ya kuwa amepata huduma, wakaanza kuongea na huyo ndugu yake. Wakati wakiendelea na maongezi yule mtoa huduma, yule pump attendant pale aliwaomba watoke wasogee mbali ili aweze kuendelea na kuwahudumia wateja wengine waliokuwa wamesubiri pale mpanga foleni. Lakini baada ya kuwa maelezo hivyo alikaidi. Baada ya ukaidi ulitokea mzozo, kwa hiyo wakashikana huyo mtoa huduma mafuta pale wakaanza kupigana. Wakati wakipigana pale alikuja mlinzi akaamua, akaja kuamua pale. Akawachanisha pale, akamtoa yule bodaboda yule marehemu akamvuta pembeni. Kufika kule pembeni nako tena wakaanza kupigana na mlinzi. Pigana pale, wakakabana pale, mlinzi akawa amechaniwa uniform zake. Baada hapo wakawa wameachana, huyo bodaboda akarudi akachukua pikipiki yake. Lakini cha ajabu mlinzi alitoka pale akaenda akachukua bunduki kwa mlinzi mwenzie akampiga risasi mgongoni huyo marehemu, ikatokea tumboni, tumbo lilikuwa limemwagika chini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.